Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, karibuni sana katika msimu wa tano ndani ya kipindi chako Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo na Sheikh wetu na imamu wetu Sheikh Jamaludin. Karibu sana, ahlan wa sahlan.
Marhaba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafurahi.
Naam, furaha kubwa kuweza kuungana naye katika msimu mwingine. Ni misimu mitano tumeweza kujadiliana na kufahamishana, kuelewa na kujua zaidi kuhusiana na maisha ya akhera. Tunashukuru sana kwa fadhila hii. Pengine tu tuweze tu kukumbushana ni mambo gani ambayo tuliweza kuyajadili katika msimu uliopita ili watu waweze kupata kumbukumbu.
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Shakombo, hii itakuwa ni msimu wa tano na ni Ramadhani ya tano, tutakuwa pamoja inshallah.
Alhamdulillah.
Na katika misimu iliyotangulia tulianza msafara huu wa maisha ya akhera ili watu wapate kufahamu ni nini inawasubiri baada ya kifo. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba kuna watu wanajua ya dunia peke yake, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Hawa wanajua ya dhahiri ya kidunia, lakini wameghafilika na wamesahau yaliyofichika na yale ambayo yanayosubiri katika akhira. Na masahaba ridwanullahi alaihim walifahamu maisha ya akhira kwa undani, kwa sababu mwalimu wao alikuwa ni ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha na kueleza mambo ambayo aliyaona, kisha akawa akieleza, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran, lau mungeweza kuyaona na kujua yale ambayo ninayoyajua juu ya akhira, juu ya yale ambayo yanayowasubiri, mungecheka kidogo na mungelia sana. Masahaba ridwanullahi alaihim wakawa ni wenye kuyapokea mafundisho ya akhira, mpaka Ali radhiallahu anhu asema, lau janna italetwa mbele yangu sitaitamani zaidi kwa kuiona kwa macho yangu, kwa sababu ya namna ninavyoijua vile ilivyo. Na lau ikiletwa moto wa jahannam mbele yangu sitakuwa ni mwenye kuiogopa na kuikimbia zaidi ya vile ninavyoikimbia sasa, kwa sababu ninaijua kana kwamba niko ndani. Na huku mtu kufahamu maisha ya akhira na kuweza kujua itambadilisha maisha yake. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, aya za kwanza zilizoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura ambazo zinaangazia juu ya akhira, juu ya janna na nar na hisab na qiyama. Asema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, lau aya za kwanza yangeangazia msinywe pombe, msiwe ni wenye kuzini, basi masahaba wangesema hatuwezi kuacha kuzini wala hatuwezi kuacha kunywa pombe. Lakini aya za kwanza zilikuja zikaangazia juu ya janna na nar na akhira na qiyama, ikawaeleza yale ambayo mema yanayosubiri. Mwapenda pombe ya dunia, basi sikizeni juu ya pombe ya janna. Je, mwapenda wanawake na zinaa, hebu sikizeni juu ya hurul ain. Sasa haya ikawajenga mpaka ndipo yakashuka aya yenye kuwakatazwa wasinywe pombe na wasifanye mengine machafu. Kwa hivyo akhira mtu akifahamu itambadilisha maisha yake, awe mja mwema na atakuwa si mwenye kughurika na dunia kirahisi. Naam. Na katika maisha ya akhira tukaangazia msafara wa mwanadamu. Msimu wa kwanza tukazungumzia juu ya mauti. Mauti huja katika hali gani, na malakal maut anapokuja huja katika jinsi gani? Ikiwa ni mja mwema huja katika mbinu gani, na ikiwa ni mja mwovu huja katika mbinu gani? Tukaangazia msimu wa pili juu ya kaburi, tukaangazia msimu wa tatu juu ya neema na adhabu za kaburi, tukaangazia msimu wa nne uliopita juu ya alama za kiyama, kwa sababu mtu akiwa kaburini asubiri kiyama. So msimu uliotangulia tukaangazia juu ya alama za kiyama, na inshallah natarajia msimu huu wa tano tutaangazia alama kubwa kubwa, kwa sababu msimu uliotangulia tulizungumzia juu ya alama ndogo ndogo. Naam.
Na pengine tugusie kuhusiana na mtu ambaye ana shauku kuhusiana na siku ya Kiyama. Je, unaweza tuelezea nini kuhusiana na jambo kama hili?
Kwa mtu yoyote ambaye anashaka juu ya kiyama, jawabu ipo katika Qur'ani. Na akiwa anashaka na siku ya kiyama hata kuwa wa kwanza, alitanguliwa. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema alimjia mtu ajulikana kwa jina la As ibn Wail. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili hali Amebeba mfupa, na ile mfupa fa akhadhahu fafattata, akachukua ile mfupa, labda ilikuwa ni ya mbuzi ama mnyama, akaivunja vunja kama ni mbavu ama nini, mpaka akawa ni mwenye kuifanya iwe kama poda. Kisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, ayab'athu Allahu ba'da ma arim? E Muhammad, wataka kuniambia baada ya hii mfupa hii nilivyofanya, wataka kuniambia huu mnyama tuliyemkula na mfupa yake iko hivi na nimeimaliza, wataka kuniambia kwamba atakuja kufufuliwa? Mbona tudanganya? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, yab'athu Allahu hadha, Mwenyezi Mungu atamfufua huyu, na wewe yumituk, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakufisha. Thumma yuhyi, kisha atakufufua. Thumma yudkhiluka an-nar, na Allah atakuingiza motoni. Al-As ibn Wa'il akawa yuko duniani na tayari ashabashiriwa kwamba ni mtu wa motoni. Yote ni kwamba amekataa kukiri juu ya kiyama na kwamba atafufuliwa. Baada ya tukio hili, Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika suratu Yasin. Aya kama sijakosea ni nambari 77, 78 na 79. Allah asema, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Allah asema, je, wamuona huyo hawa wanadamu vile walivyo, namna tulivyowaumba. Anna khalaqnahu min nutfa, kutokana na tone la shahwa, tone la manii, tone la maji ya kiume. Anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin, ghafla muona kwamba amekuwa ni mbishi. Wa daraba lana mathalan, na yotupa mfano kama alivyofanya wa Al-As ibn al-Wa'il. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na amesahau tulivyomuumba. Qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani ataifufua hii? Nani atakuwa ni mwenye kumfufua huu mnyama? Nani atakuwa ni mwenye kufufua hii mfupa? Wa hiya ramim, tayari ishakuwa ni yenye kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atakayehuisha ni yule aliyeumba mara ya kwanza. Allah si alimuumba mara kwanza, basi kumhuisha tena mara ya pili si tabu kwa Mwenyezi Mungu. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na yuwajua juu ya maumbile na yuwajua juu ya kuumba. Hakuna mtu amshinda Mwenyezi Mungu juu ya kuumba. Sasa kwa wale ambao wanaoshaka katika kufufuliwa na wanashaka juu ya kiyama na akhira, Mwenyezi Mungu amezungumzia haya kwa undani. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Maryam aya namba 66 na 67, wa yaqulu al-insanu aidha ma mittu lasawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na huu mwanadamu asema ya kwamba mimi nikifa nani atakayenifufua? Allah mwambia, awala yadhkuru al-insan, kwani hawa wanadamu hawakumbuki anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'an, hakuwa lolote. Mwenyezi Mungu asema, wewe ulikuwa nani? Mimi ndo nilikuleta duniani. Sasa wewe kwa nini unashaka kwamba nitakuleta tena? Ulijileta mwenyewe? Hasha, mimi ndo nilikuleta. Mwenyezi Mungu asema, awala yadhkuru al-insan, kwani hakumbuki kwamba alikuwa hayuko? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkumbusha mwanadamu kwamba kulikuwa na wakati hakuna mtu alikuwa akimtaja wala akimjua. Wewe kabla miaka 100 kulikuwa hakuna mtu amjua Muhammad Shakombo. Kabla miaka 100 hakuna mtu alikuwa amjua Jamaludin, bali kabla hata miaka 40 nilikuwa sijafika duniani. Kwa hivyo mwanadamu Mwenyezi Mungu amkumbusha kulikuwa na wakati hata ulikuwa hujulikani kama kulikuwa na mtu kama wewe.
Si lolote si chochote.
Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, katika suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, ishaja katika mawazo ya mwanadamu ya kwamba kulikuwa na wakati hakuna mtu alikuwa yokujua kutambua. Mimi kabla miaka 50 hakuna mtu alikuwa kujua. Kabla miaka 50 hakuna mtu alikuwa akutaja wala kujua. Leo watu wakuita Muhammad Shakombo, leo mimi naitwa Jamaludin, lakini kabla hapo hakuna mtu alikuwa yatujua sisi wawili na kadhalika watazamaji. Kulikuwa na wakati ulikuwa hujulikani, hutambuliki wala husikiki wala hutajiki. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu ambacho kinatajwa. Kisha Mwenyezi Mungu akakuumba akakuleta. Sasa mbona unashaka na Mwenyezi Mungu kwamba atakufufua?
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuthibitishia kwamba utafufuliwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa wale ambao waliofanya mema watalipa mazuri yao, na kwa wale waliofanya maovu watalipwa kwa mabaya waliyofanya, na kwa wale waliodhulumiwa watapata haki yao, na kwa wale waliodhulumu wakaua, wakaiba, wakaishi kwa raha duniani, basi lazima walipizwe na walipishe kisasi. Haitakuwa si sawa wenye kudhulumiwa haki yao ende hivyo hivyo, wenye kufanya maovu na dhulma wasiwe ni wenye kulipishwa yale waliyofanya. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Qiyama aya namba 36 mpaka 40, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Mwenyezi Mungu asema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, huu mwanadamu afikiri tumemuumba tukamwacha hivi hivi bila malengo, bila makusudio, kuna akhira ya wasubiri. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, je, hakuwa ni manii ambayo ilikuwa yumna yuashushwa? Thumma kana alaqa, akawa ni kama tone la damu. Fakhalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu akaumba kutoka tone hilo la maji lililoshushwa mpaka likakutana na yai ya mama katika rahim. Kisha Mwenyezi Mungu ikawa tone hilo, tone la damu, Mwenyezi Mungu akaumba mpaka akawa mwanadamu. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha Mwenyezi Mungu asema faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Kisha Mwenyezi Mungu asema mulipotoka katika matumbo ya mama yenu niliwaumba katika jinsia mbili peke yake, imma mwanamume au mwanamke. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyefanya hiyo kazi kwani hashindwi kuwahuisha nyinyi baada ya kufa? Alaysa dhalika biqadir, kwani Mwenyezi Mungu si mweza? Bala, Mwenyezi Mungu ni mweza. Mweza kufanya nini? Ala an yuhyiya almauta, kwamba ataweza kuhuisha waliokufa. Mwenyezi Mungu anambia mimi nina uwezo, na akatoa mifano. Angalia nafsi yako, kabla leo ilikuwa na wakati ulikuwa hutajiki wala husikiki. Kabla leo ulikuwa ni mate, kabla leo ulikuwa ni manii washushwa, kabla leo ulikuwa ni tone la damu katika tumbo ya mwanadamu, tumbo ya mamako. Kabla leo nilikuumba wewe nikakufanya ukatoka katika tumbo ya mamako, ima mwanamume au mwanamke. Baada hii kazi yote tena mnashaka na mimi kwamba naweza nashindwa kuwafufua, nitawafufua, Mwenyezi Mungu asema. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ambaye anashaka na kiyama na liman bil akhirah, basi uthibitishwe kwa mafundisho katika Qur'ani na mwelekeo uko katika Sunna, na pia kiakili Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na Mwenyezi Mungu ni mweza. Ni mweza aliyekuwa na uwezo wa kutuumba sisi, ana uwezo wa kutuleta tena, na juu yake ni mwadilifu. Haitakuwa ni usawa wenye kufanya maovu wawe sawa na wale wanaofanya mema, haiwi sawa. Waliojitolea mhanga mali yao na jasho yao wakatoa sadaka na kujenga msikiti na kusaidia watu wawe sawa na wale ambao walioibia watu wakawa ni wenye kuponda ile kwa kula raha na starehe. Mbele ya Mwenyezi Mungu hawawi sawa, la yastawiani. Mwenyezi Mungu ameandaa kuna siku ya wasubiri, ni ya malipo na ni siku ya Kiyama.
Naam, shukran za dhati kwa ufasaha huo wa mada na nukta. Pengine kabla tujachukua mapumziko, ningependa tu kuelewa kuna sifa au jina lengine ambalo linaashiria kiama.
Ulama wametaja kutoka Qur'ani peke yake. Hii siku ya Kiyama imekuja katika sifa 23 na majina 23. Majina haya 23 zote zimepokea katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema al-yawmul akhir, yawmul qiyama, yawmul azifa, yawmul ba'th, yawmut taghabun, yawmut talaqi, yawmul jam' la rayba fihi, yawmut tanadi, yawmul hisab, yawmul wa'id, yawmul fath, yawmul fasl, yawmud din, yawmul khuruj, yawmul khulud, yawmul hasra, alwaqi'a, alqari'a, alhaqa, alghashiya, attamma, assakha, assaa. Majina zote haya 23 na sifa 23 juu ya siku ya Kiyama, na kila jina limebeba maana yake. Yaumul Qiyama bimaana ni siku watu watasimama, ni jina la siku ya Kiyama, lakini pia limebeba sifa kutueleza itakuwa ni siku watu watasimama Kiyama. Yaumul Akhir bimaana itakuwa ni siku ya mwisho, baada hapo hakuna tena kutenda, hapo ni khalidina fiha abada. Baada hapo hatuhesabii mchana wala usiku, mwenye kuingia motoni ataingia, wala iyadhu billah, mwenye kuingia peponi ataingia. Ndio siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Kila jina lina maana yake. Yaumul Ba'th, siku ya kufufuliwa, bimaana ni siku tutatoka katika makaburini. Mathalan, Yaumul Jam' ni siku ya watu wataletwa pamoja. Imeitwa Yaumul Jam' kwa sababu adh-dhalimu wal-madhlum wote wataletwa pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Aliyedhulumu na aliyedhulumiwa wataletwa pamoja. Yaumul Jam' bimaana Nabillahi Adam alayhi salam na mtoto wake wa mwisho atakaozaliwa kabla kiyama watakutanishwa kwa mara ya kwanza. Ni siku watu watakuwa ni wenye kuletwa pamoja, ikaitwa Yaumul Jam', na kila jina limebeba maana tofauti.
Naam, shukrani za dhati kwa kuweza kutuelezea kwa undani zaidi. Pengine tutagusia katika sehemu ya pili kuhusiana na sifa ya majina haya. Wacha tuchukue pumziko letu la kwanza katika msimu huu wa tano. Tunarudi tu baada ya muda mchache, usiende mbali, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili. Natumai umeweza kupata na kuelimika katika mambo ambayo Sheikh wetu ameweza kuyagusia katika nafasi ile tuliyokuwa nayo hapo awali. Sasa tunataka tujadiliane kidogo Sheikh, katika baadhi ya mambo ambayo umegusia ni zile sifa au majina ya siku ya Kiyama.
Naam.
Kidogo tupitie pitie tena unipatie faida ya sifa hizi na majina.
Majina tulisema ama sifa hizi zote zimepokewa katika Qur'ani ni juu ya Kiyama. Na katika lugha ya Kiarabu jambo linapokuwa na majina nyingi ni kuonesha umuhimu wake. Mathalan, siku ya Kiyama imekuja na sifa nyingi na jina nyingi. Nimetaja 23 kwa haraka, labda nirudie tena. Majina haya na sifa haya zimetajwa katika Qur'ani juu ya siku ya Kiyama. Hesabu na mimi 23.
Twende kazi.
Al-yawmul akhir, yawmul qiyama, yawmul azifa, yawmul ba'th, yawmut taghabun, yawmut talaqi, yawmul jam', yawmut tanadi, yawmul hisab, yawmul wa'id, yawmul fath, yawmul fasl, yawmud din, yawmul khuruj, yawmul khulud, yawmul hasra, alwaqi'a, alqari'a, alhaqa, alghashiya, attama, assakha, assaa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Naam. Na tumegusia baadhi ya maana ya majina haya, labda niongeze maana mbili nyingine. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita Yaumul Hisab, na hii jina inatupatia sifa ya siku ya Kiyama ni kwamba ni siku ya kufanywa hisabu. Hisabu gani? Utakuwa ni mwenye kuulizwa matendo uliyofanya, mazuri uliyofanya, ulifanya kwa nia gani, mabaya ulifanya, kwani ulikuwa hujui kwamba haifai, na kwa nini ulifanya kama wajua kwamba haifai, na ilikuwaje, kwa nini je, uliomba msamaha? So utafanywa hisabu moja baada ya nyingine, na kuna watu Mwenyezi Mungu atawasahalishia hisabu, na kuna watu hisabu itakuwa ni ngumu, wataulizwa kila kitu. Ndipo Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ukiona mtu ataulizwa kila dogo kubwa kwa undani, basi ujue kwamba huyo yuangamizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamua kukufuatiliza kuuliza kila kitu, basi ujue siku hiyo ni siku nzito. Ama mu'min akija atakuwa ni mwenye kufanyishwa haraka haraka, wakumbuka siku hiyo, wakumbuka siku hiyo, haraka haraka umalize, nenda tushakumalizia, Ingia peponi. Allah tujalie miongoni mwao.
Allahumma.
Na inshallah labda katika msimu unaokuja tutazungumzia zaidi kwa undani siku ya Kiyama. Katika majina ambayo nilitaja, Mwenyezi Mungu aliyesema katika Qur'an ni Yaumul Hasra. Yaumul Hasra ni sifa katika sifa za siku ya Kiyama. Yaumul Hasra, hasra ni majuto, ni siku ya majuto. Mtu atajuta. Aliyefanya wema atajuta na aliyefanya maovu atajuta.
Kwa nini pengine mtu aweza uliza aliyefanya wema atajuta kwa nini?
Naam, aliyefanya maovu yajulikana kwa nini atajuta. Kwa sababu alipata fursa kufanya khairi hakufanya. Alipofanya makosa alipata fursa kuomba msamaha hakuomba msamaha. Kwa hivyo majuto yatatokana na. Ama aliyefanya wema pia atajuta. Kujuta kwake ni kwamba kwa nini hakuzidisha mema zaidi?
Aha.
Kwa nini hakufanya khairi zaidi? Sasa yaumul hasra, lakini itakuwa ni zaidi kwa wale waliokuwa na majuto. Miongoni mwa majina siku ya Kiyama mathalan ni yaumul khuruj, ni siku ambapo watu watatoka nje, watakuwa ni wenye kutoka nje wote, watafufuliwa. Ni inakaribia maana na yaumul ba'th. Kwa hivyo hizi ndo majina ya siku ya Kiyama, na kila jina limebeba maana na sifa yenye kutupatia taswira ya hali ya siku ya Kiyama vile itakavyokuwa. Na tuomba Allah tujalie sote na kila Mwislamu na waumini na watazamaji, Allah tujalie tuwe ni wenye kufanikiwa siku hiyo inshallah.
Allahumma amin.
Naam.
Naam, katika msimu uliopita tuliweza kugusia alama ndogo za kiyama.
Naam.
Pengine tu tupatie kuna umuhimu gani yani wa kujua alama hizi za kiyama?
Unapojua juu ya alama hizi za Kiyama, mwanzo inajenga imani yako. Na mtu akijua kwamba kiyama kimekaribia, kuna alama fulani imetokezea, kuna alama fulani, pia itamtia hofu, na pia juu yake itamfanya aweze kujiandaa na siku kama hii. Itajenga imani yako, na pia utaona miujiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mkiona hili na hili limetokezea, mjue kiyama kimekaribia.
Allahumma salli ala.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kueleza mambo na tukaja tukayaona mengine, na tuliyaangazia kwa undani katika msimu uliotangulia.
Naam.
Na kuamini juu ya hizi alama imetajwa katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Muhammad aya namba 18, fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, je, hawa watu watazinduka lini? Je, wanangojea wakati kiyama ikiwajia ghafla? Mwenyezi Mungu asema kabla kiyama haijakuja na haijawajia ghafla, faqad jaa ashratuha, nimewatumia alama zake. Msingojee kiyama, kwa sababu kiyama ikija hakuna kurudi nyuma. Tayari nishawatumia alama na ishara, mjue kwamba kiyama kimekaribia. Lakini kiyama ikija, fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, kutawafaa vipi kiyama ikiingia wapate kurekebika na warudi nyuma? Na hakuna fursa wakati huo, tayari mlango huo ushafungwa. Tofauti ya dunia na akhira ni kwamba dunia ni vitendo wala hakuna hisabu. Mwenyezi Mungu hakufanyia hisabu hapa. Ama al-akhira ni hisabu na hakuna vitendo. Mwenye kutaka kuongeza mazuri hawezi kuongeza. Kule ni hisabu peke yake, hakuna vitendo. Duniani Mwenyezi Mungu hakufanyia hisabu, atakuacha ufanye. Sasa haya ndo Mwenyezi Mungu ajaribu kututanabaisha, na Mwenyezi Mungu atueleza ya kwamba mwangoja kiyama iwejie. Ikiwajia hapo, ikiwajia ghafla, hakuna kurudi, haitawafaa. Mutaki kufanya mema zaidi au mutaki kurekebisha makosa, haitawafaa siku ya kiyama. Tayari faqad jaa ashratuha, nishawatumia alama, bali zishakuja alama zake. Na ushahidi kwamba alama zimekuja, hadithi ya Jibril alayhi salam alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kiyama, akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuulizwa na mwenye kuuliza sote hatujui. Basi akauliza Jibril alayhi salam, akhbirni an amaratiha, na katika riwaya an alamatiha, nieleze juu ya ishara zake ama alama zake itakuja vipi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwashiria, ukiona hili, ukiona hivi na vile, ukiona hivi na vile, ujue ya kwamba kiyama kimekaribia. Kwa hivyo kujua kiyama kwamba imekaribia, alama hizi mwanzo yajenga imani yako, utajua kwamba maneno ya Mtume ni ukweli, utakuwa na yaqeen zaidi, japokuwa hatuna shaka na maneno yake sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa ni yenye kuongeza uchamungu wako, na itakufanya ukithirishe khair na ufanye khairi. Labda kumalizia katika nukta hii, sahabi mmoja Alikuja hadith Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema alikuja sahabi mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini yazungumza. Na huu ni mtu ambaye alisilimu karibuni na akasikia juu ya kiyama, juu ya kiyama, juu ya kiyama, akataka kujua hii kiyama inakuja lini. Na madamu alisilimu karibu, hatuwezi kushangaa na swali lake kwa sababu yataka kujua. Akamkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno alikuwa akizungumza, akasema ya Rasulullah, mata saa, e Bwana Mtume, kiyama kitakuwa lini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khutba yoendelea na mawaidha, akaendelea na mazungumzo yake. Baada ya kumaliza akauliza, yu wapi yule alikuwa akiuliza juu ya kiyama kitakuwa lini? Akasema ndo mimi ya Rasulullah, mata saa, kitakuwa lini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni ilmu ambayo hakuna mtu amepewa, lakini swali ambalo litakalokufaa wewe zaidi ni madha a'dadta laha, umeandaa nini kwa kiyama itakapokuja. Kiyama ikija leo, wewe umeandaa nini? Yeye ni mtu aliyesilimu, akasema ya Rasulullah, laysa li kathrati siyami wala aljihadi wala salah, mimi sina swala nyingi wala sijafunga Ramadhani nyingi, nimesilimu juzi juzi na kufunga, wala sijaenda jihad nyingi, mimi sina amali, lakini lau kiyama itakuja leo na kuhakikishia hili, inni uhibbu Allah wa rasulah, mimi bila shaka mapenzi yangu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake haina shaka, nawapenda na kupenda wewe na nampenda Mola. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi ujue ya kwamba almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na wale ambao wanaowapenda. Kwa hivyo unapoona alama za kiyama itakushajiisha uweze kujiandaa kwa kiyama, kwa sababu kiyama itakuja lini, hiyo ni kazi ya Mungu, usiingilie kazi yake. Kiyama kitakuja, lakini wewe angalia kazi yako na jukumu lako, umeandaa nini kiyama kikija. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie siku hiyo tupate kufanikiwa inshallah.
Allahumma amin. Katika msimu uliopita tuliweza kugusia alama ndogo. Mathalan tuligusia kwamba kupatikana kwa dhahabu katika mto wa Euphrates.
Naam.
Aghlabu mtu huenda akajiuliza kuna tofauti gani baina ya alama ndogo na alama kubwa za kiyama?
Taib, alama hizi ndogo na alama kubwa kwa idadi, alama hizi ndogo ni nyingi sana, na alama hizi tuliweza kutaja zaidi ya 40 katika msimu uliopita, japokuwa hatukumaliza yote kwa sababu hatukuweza kumaliza kila kitu, na ulama wamezifikisha mpaka zaidi ya 50, lakini mimi nilikwamia kwa alama 40 na kitu. Alama hizi kubwa ni 10 peke yake. So hiyo ndio tofauti ya kwanza, huku idadi ni nyingi na huku idadi ni kidogo. Tofauti ya pili ni kwamba alama hizi ndogo kuna baadhi ishatokezea, ama huku alama kubwa hakuna hata moja mpaka sasa imetokezea. Na ukitaka kujua kwamba zimetokezea, katika hizi alama ndogo ulama wamegawanya katika sehemu tatu. Kuna zile ambazo zimetokezea zikaisha, mathalan kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu ana wasaati kahataini, mimi kutumilizwa kwangu kama mtume na kuja kwa siku ya kiyama ni wakati mmoja. Alama ya kwanza kwamba kiyama kimekaribia ni kupata mtume wa mwisho. So hii ni jambo ambalo limetokezea na ni alama na imeisha. So hii ni sampuli ya kwanza, alama ambayo imetokezea na imeisha. Alama ya pili ni alama iliyotokezea na inaendelea. Mathalan, katika alama ndogo tulizotaja ambazo zimetokezea na kuendelea ni hivi sasa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fi lbunyan, kuna watu ambao walikuwa hawana mbele wala nyuma, walikuwa si wachunga mbuzi bali wachungia watu mbuzi na kondoo, hawana mbele hawana nyuma.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mara unaona ghafla Mwenyezi Mungu amewafungulia dunia na imekuwa wao ndo washindana katika kujenga magorofa. Huwa akishajenga aja mwingine mfano wake, si mtu wa mji, watoka watu wa vijijini ndo waja kujenga magorofa katika mji. Waliozaliwa katika mji hawana.
Lakini wenye kuendeleza ule mji ni watu waliotoka katika miji ya nje. Na naam, tushaona, bali ukiangalia katika nchi za Kiarabu wanashindana nani ana ghorofa kubwa, na kabla miaka 100 kulikuwa hakuna petroli, walikuwa wakiishi katika mahema na matenti.
Naam.
Kwa hivyo alama hii ipo na inaendelea, haijafungwa. Mfano wa tatu katika alama ndogo hizi ni alama ambayo haijatokezea mpaka sasa. Mathalan, tukatoa mfano khurujul Mahdi, kuibuka kwa Mahdi, na tulimwangazia al-Mahdi katika msimu uliotangulia. Kwa hivyo katika tofauti ya pili baina alama ndogo na alama kubwa ni kwamba alama hizi ndogo zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna zile ambazo zimetokezea na zikaisha, na kuna zile ambazo zimetokezea na zaendelea, na kuna zile ambazo hazijatokezea. Tofauti na hizi alama kubwa hakuna hata moja imetokezea. Tofauti ya tatu baina hizi alama ndogo za kiyama na alama kubwa ni kwamba hizi alama ndogo zaweza kupishana kwa masafa miaka 100, miaka 200. Mathalan, kutimilizwa kwa Mtume Muhammad SAW sallam ni alama ya kiyama, na watu kushindana katika kujenga magorofa ni juzi juzi, kuna masafa ziada miaka 1300 baina yao. Lakini hizi alama kubwa ikiibuka moja zinafuatana na kufuatana moja kwa moja, hakuna muda mrefu baina yao. Na katika alama zingine mbili zaweza kutokezea katika siku hiyo hiyo mmoja. Mathalan, siku jua litakapotoka kutoka magharibi kuja mashariki, ataibuka daba wakati wa dhuha. Watu wangojea mchana, mara wakiona mchana jua imetoka upande mwingine. Hiyo ni katika alama kubwa ya kiyama. Na atatokezea mnyama adaba ambaye atakuwa ni mwenye kuzungumzisha waja. Sasa that will happen in the same day, itatokezea siku hiyo. Tofauti na hizi alama ndogo utaona inaweza kuchukua masafa miaka 300, miaka 400, lakini hizi alama kubwa Mtume SAW salam asema ni kama uzi uliotiwa beads, kama vile tasbihi, ukikata zafatana moja baada ya nyingine, pap pap pap. Sasa tofauti nyingine katika alama kubwa na alama ndogo ni kwamba hii haina muda mrefu baina yao, ama hii inaweza kuchukua zaidi hata miaka 1000.
Naam. Naam, shukrani za dhati. Director wetu huko ananiarifu kwamba muda umeyoyoma.
Naam.
Pengine tu kugusia kwamba tunatarajia nini katika halaka ya pili kwenye huu msimu huu wa tano ili watu waweze kujitayarisha.
Naam, alaka hii inshallah katika msimu huu Mwenyezi Mungu atutilie taufik, tutaangazia alama kubwa za kiyama.
Amin.
Na alama hizi kubwa ni 10. Na kuna hizi alama 10 zimetajwa katika hadithi moja. Hadithi ya Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radhiyallahu anhu ilipokewa katika Sahih Muslim. Asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituona tumekaa tukumbushana juu ya kiyama na akhira. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba, hamu yao kubwa ilikuwa vipi watafanikiwa akhira na vipi watafanikiwa siku ya kiyama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, mwapiga gumzo mwazungumzia nini? Akasema, ya Rasulullah, natadhakaru saa, tukumbushana juu ya kiyama na saa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kiyama haitasimama mpaka muone alama 10. Hizi alama 10 kuna zingine ni hatari zaidi kuliko zingine, na zikija zafuatana, na ni alama za kushtua, na hizi alama ndo tutakazoangazia katika msimu huu inshallah.
Naam, shukrani za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutupatia manufaa ya elimu katika mambo na vipengee ambavyo vinahusiana na maisha ya akhera. Mungu akujaze kila la kheri inshallah, na tuwezeshe kuweza kutimiza msimu huu kwa afya na amani ili tuweze kufaidika inshallah.
Amin, amin. Ahsantum jazakum.
Naam, shukrani za dhati kwa wale wote walioweza kutenga muda na kuwa nasi katika kipindi hichi Maisha ya Akhera, pamoja na kikundi kizima kilichoweza kukusanya na kukiweka sawa kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, nitakupatia maneno ya kalamu yangu katika halaka zinazokuja inshallah. Kwa hiyo usiende mbali, endelea kutegea Horizon TV.